Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia kusema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu wake subhanahu wa taala tunakuja na ndoto ya kumwota mganga, tabibu fil manami, kumwota mganga usingizini. Nini maana yake? Kumwota mganga au mtabibu. Mganga ni yule ambaye anaweza akatibia maradhi ya watu au anajishughulisha na kutibia maradhi ya watu, ndiye anaitwa mganga. Kwa hiyo kumwota mganga katika hali ya namna hiyo kuna maana nyingi sana. Lakini kabla sijaenda katika ndoto hiyo na kukufafanulia, kwanza nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja tu, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hipendwa ya Nyumba ya Tiba na Dua. Karibu sana, tuungane katika familia hii. Tabib fil manami, kumwota mganga usingizini. Tunasema mganga katika ndoto inajulisha ya kwamba mwanachuoni, mjuzi katika mambo ya dini, ndiyo maana ya mganga. Kumwota mganga maana yake inajulisha mwanachuoni au mjuzi wa mambo ya dini. Lakini pia fasiri nyingine ya mganga, kumwota mganga kama mganga, haijalishi kwamba yuko anapiga sindano, anafanya hivi, anafanya ile kumwota tu kama kumwota kunajulisha kwamba kila kilichokuwa chenye suluhu ya tatizo katika mambo ya dini au na dunia, kama sheria za dini, sheria za kidunia na mawaidha pia katika hali ya namna hiyo. Hiyo ndiyo maana ya mganga katika ndoto. Lakini pia mganga katika ndoto maana yake ni adabu, ngozi za wanyama, lakini pia inajulisha kupiga chupu, kwa kuwa katika kupiga chupu kuna ponyo, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mganga katika ndoto, tabib katika ndoto inajulisha matambiko, mganga inajulisha mashetani, mganga inajulisha uchawi, mganga inajulisha kurogwa pia. Kwa yote kwa yote, ili kuweza kung'amua sasa huyu mganga amekaa katika eneo gani, yani fasiri yako imekuja katika eneo gani, ni kujua kwamba wakati ulipoota ile ndoto ilianzaje mpaka kuja kufikia kwa mganga, na baada ya mganga ikaja ikafuata nini katika hali ya namna hiyo, ili kuweza kukunyambulia sasa wewe uko upande gani biidhnillah. Sasa basi naanza na nukta ya kwanza ya kuota mganga usingizini. Tunasema tabibe fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mganga kama hakimu au mwanasheria au msomi wa mambo ya sheria, hali ya kuwa muotaji wa ndoto hii ni mpenda salama na amani, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utajo wako utaongezeka, umaarufu wako utaongezeka, utapandishwa cheo, utapandishwa mshahara. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya kwanza ya ndoto ya kumwota mganga usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumwota mganga usingizini, tunasema tabibe fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mganga kawa hakimu, ukamuona mganga ndiye amekuwa hakimu au amekuwa mwanasheria au amekuwa msomi wa mambo ya sheria, au amekuwa ni msomi wa mambo ya sheria, hali ya kuwa muotaji wa ndoto hii ni muhalifu na sio mpenda mambo ya amani, muovu kwelikweli, basi ndoto hii inakujulisha haya yafuata. Ukiangalia nukta hii ya pili unaweza kufananisha na ile nukta ya kwanza kwa maelezo yake yalivyoanza, lakini yanatofautiana. Ile ya kwanza ni ya mpenda salama muotaji, hii ya pili ni sio mpenda salama muotaji. Basi ndoto hii inakujulisha ya kwamba utapatwa na balaa zito sana sana, Na maradhi mazito sana sana, na utaangamia kwa kurogwa na kutupiwa mashetani na laana mbalimbali zitakukuta katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ndo fasiri ya nukta hii ya pili ya ndoto ya kumwota mganga usingizini. Almuhimu, bado na wewe ni mwanadamu na hii bishara imekuja katika hali ya namna hiyo, basi inatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akunusuru na balaa hilo lisiweze kukukuta, kwa sababu litakapokufika maana yake kuna mazito mengi yataharibika katika maisha yako. Nukta ya tatu ya ndoto ya kumwota mganga usingizini, tunasema tabibu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mganga anauza vitu vya uganga. Ukamuona mganga anauza vitu vya uganga ndani ya ndoto yako, kama madawa, vifaa vya tiba na kadhalika, mambo kama hayo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba chukua tahadhari sana sana sana, huyo ni muuaji tena mwanga, ni muuaji tena mwanga, au pia huyo ni muuaji na ni mwaga damu na mdanganyifu katika tiba zake katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota mganga usingizini, tunasema tabibu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mganga amekuwa ni mchakataji wa ngozi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Ukamwona mganga anachakata ngozi, anakusanya mangozi, anashirikishika kwenye mambo ya mangozi ngozi, basi ndoto hiyo inakujulisha, hiyo inajulisha umahiri wake wa utendaji wa tiba zake, na wengi wanafika kwake hupona. Hiyo ndiyo maana na halisi ya ndoto hiyo ya mganga katika ndoto. Lakini pia namba tano, nukta ya tano ya kumwota mganga usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mganga ni mgonjwa kwelikweli, mganga anaumwa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ndugu yangu. Tunasema huyo ni hasimu wako na yamemkuta aliyoyatafuta. Ukamwota mganga anaumwa, basi maana yake unaambiwa huyo ni hasimu wako, yamemkuta aliyokuwa akiyatafuta. Kama mtu kakuroga, basi yamemrudia mwenyewe machawi yake katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota mganga usingizini, tunasema tabibu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kajiona amekuwa mganga. Umelala usingizini, wewe mwenyewe ndio ukajiona umekuwa sasa ndiye mganga mwenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kwanza, fasiri ya kwanza tunasema utapata utukufu mkubwa kwa kiwango cha uganga uliokuwa nao. Hiyo nukta ya kwanza ya fasiri. Ama fasiri ya pili ya nukta hiyo hiyo tunasema unatakiwa kurithishwa mikoba ya kichawi. Hiyo ndiyo fasiri ya pili. Subhanallah. Ama fasiri ya tatu ya nukta hiyo hiyo sita tunasema unawangishwa kichawi bila wewe mwenyewe kujijua, na watu wanaokuona na watu wanakuona kuwa wewe ni mchawi, hali ya kuwa wewe hujijui kama wewe ni mchawi. Yaani yupo mtu ambaye anaweza kawa anaishi katika mazingira labda mtaani, nyumbani, watu wakawa wanamchukia, wanamuona kama ni mchawi. Uhalisia watu wanamuona yeye ni mchawi, hali ya kuwa wewe mwenyewe unajua mimi si mchawi, ila watu wanakuona wewe ni mchawi katika hali za namna hiyo. Na hii hali inawaathiri wengi sana katika jamii zetu. Sasa yote kwa yote haya tunasema ni namna gani sasa ya kwenda kuwanusuru watu wa namna hii? Ni ndoto hii kama unaifikisha kwa mtaalamu bingwa kama Shekh Khamis Suleimani hapa, anaweza akakunyambulia vizuri kwa namna gani unaweza kuinyambua hii ndoto kitiba. Hii ndoto unaweza kuinyambua kwa namna gani kitiba, sasa ikakupelekea tiba ya huyu mtu uweze kumnusuru kwa namna gani na akabakia katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah mimi niishie hapo tu, niseme kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini usiondoke bila kusubscribe hapo chini ili tuwe wanafamilia mimi na wewe. Shukran sana, niseme dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.